Tulikutanisha njo hapa na moto iko na waka na nyumba kuna waka moto. Moto maana kulifanyaka karibu siku 2 na ingali na waka na ilungula.
Ile na ile nyingine.
Pela alishuhudia mauaji ya watu saba hapa Nzenga na nyumba kuchomwa moto mji mdogo wa Rwenzori ulioshambuliwa siku zilizopita, akisema wananchi katika sekta ya Rwenzori wanahitaji amani ya haraka, kwani miji yote imebaki bila wananchi.
Maana hii kwanza hivi iko moja na nyingine njoo hii. Hii nyumba ilikuwa nyumba ya mbaba, alikuwa na ujisia ndani vitu bakabeba kila kitu yote mara bakafata kulunguza nyumba.
Sasa hapa watu wako wapi na wamekimbia kwa nini?
Batu wenyewe walikimbia banaogopa vita. Banaogopa vita. Sasa mtu alikuwa anatokea anaona maiti ya mwenzake kuona tu hivi na kwenye alikuwa naenda na kubeba vyote na kuenda. Hata sasa hawayarudi. Si wachache ndio wenyewe tuko hapa.
Sadiki ni mkazi wa Nzenga, mji mdogo wa Rwenzori ulioshambuliwa siku zilizopita, wengi wakilazimika kulala porini.
Mabandia hao wanawaita ADF. ADF inaingia ndani ya mugine na inapiga vita surtout sana ni busiku tu. Mchana habakuye mchana, mesa inakuwa busiku 18h, 19h, vers 20h pale hali haiko sawa, 21h, même mchana habakuyake mchana.
Hindo Tembo Edgar ni kijana aliyenusurika mauaji hayo.
Hapa tunalala kwa pori. Watu wengine walikimbia, walikuwa na washakimbia mapori, na bengine balikuwa tu bali balikuwa nakuta mu manyumba njo balikuwa nabebewa, na bengine kubakatakata mu makisu na mampanga pori.
Katika eneo la Mwenda watu zaidi ya 20 waliuliwa wiki iliyopita na watu wanaozaniwa kuwa ni ADF, na kwa sasa watu wote wamekimbia. Lakini nakutana naye Jeremi Kule Mbweki kutoka mashirika ya kiraia pa Mwenda.
Ni tangu miaka karibu mingi tunaishi ndani ya vita, tunakumbwa ndani ya vita, na wakati unapofika hapo unaona nyumba zinabakia ukiwa, watu wamekimbia, ni kwa sababu ya kuogopa vita ya ADF NALU, wale wanaotusambaza mchana na usiku ndani ya mashamba yetu. Inafikia hatua tunatoka kwenye migine tunaenda teseka, ni kwa ajili ya vita ile ya wahuni wa ADF NALU.